Moyo wako. Biblia inasema wale wanaomwabudu Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sifa, utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Imba ni wewe, imba kutoka kwenye moyo wako, imba ni wewe. Turudie tena, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Mwabudu Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Imba ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa. Fungua moyo wako, ita nguvu ya Bwana. Ni wewe kababosaka, ikamandarabosaka. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na heshima ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na heshima zote, heshima zote Bwana. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Baba anaweka upako juu yako katika jina la Yesu. Hata wewe usiyejawa na nguvu, nairuhusu nguvu ya Bwana, nairuhusu nguvu ya Bwana. Fungua moyo wako, Roho Mtakatifu aingie. Anabisha hodi, anabisha hodi, anabisha hodi, anabisha hodi, anabisha hodi. Rapakaparabasata rikamandorobosa. Hata kama ulikuwa hujui kuomba, wa kupokea nguvu ya maombi, nisikilize, ni wakati wa kupokea nguvu ya, wakati wa kupokea nguvu ya maombi, ni wakati wa kupokea nguvu, wa kupokea nguvu ya maombi. Inua mikono, natamka nguvu ya Bwana, natamka nguvu ya Bwana. Tulia nikwambie, tulia, tulia. Inua mikono yako juu. Kuna mtu anapokea kipawa cha ajabu. Kuna vipawa vinafukuliwa, vipawa vilivyozikwa vinafufuka sasa. Haya, popote pale ambapo kipawa cha kimungu kilikamatwa, ambapo karama ya Mungu ilikamatwa, nasema achilia, achilia karama ya Mungu. Kamandorobosika rikamandorobokota karabasa yakakakaba orimasaka. Yesu wewe ni mzuri, tunauona wema wako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hatawale, hatawale, hatawale watu wake, hatawale watu wake, hatawale watu wake, hatawale watu wake. Rebasa rikatakababa. Kama unaweza kunena, nena tu. Speak in tongue. Rikababosairabakoria rimangabakori masairaba. Ninakuambukiza nguvu ya Bwana, ninakuambukiza uwepo na mamlaka ya Bwana. Rikamandorobosandarabakoreba rikamandorobosenderibakoribosindarabakaitabo. Ninakuambukiza upako, ninakuambukiza uwezo, ninakuambukiza uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Hautabaki kama ni lazima Bwana kupeleka hatua nyingine. Ruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani. Rabasakabaria rikamamama rikamamasa rikamamasa rikamando rikamandaraba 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 rikarabababa rabasaka yandabakoria yandarabakaita rabakoriba kwa jina la Yesu. Let your Ngoja Bwana akusaidie. Ngoja Bwana akusaidie. Kuna watu Mungu anawasaidia. Kuna watu Mungu anawasaidia. Anaweka uwezesho, anakuwekea uwezesho, uwezesho ndani yako. Huu ni wakati wa uwezesho. It is a time of revival. It is a time of revival. Ni wakati wa upako na mamlaka ya Bwana ionekane kwenye maisha yako, ionekane kwenye maisha yako. Ninatamka wema wa Bwana, ninatamka nguvu ya Bwana, ninatamka mamlaka ya Bwana katika jina la Yesu. Nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, twakuita Yesu, twakuita. Urabashandarabababo. Haleluya Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Watamwimbia, watamwimbia, oh Bwana, Watu mlikuwa mnajisikia kukata tamaa, msiendelee. Ana revival, nisikilize. Ana revival, anaamsha upya roho yako iliyolala, uwezo wa nguvu itendayo kazi ndani yako, Bwana anaiamsha upya. Nena kwa lugha kama unaweza, nena tu, nena Bwana. Rikamando robosaka rabakoriba usizuie kunena Bwana, nena, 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 msaidie huyo, nena, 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 wahudumu, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kuna vitu vinapungua, vitu vya vinapungua, kuna nguvu inaingia tena kwa jina la Yesu. Rindarabababababa, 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 rikamandorobosakaba, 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 yakatakaraba, yandarabakaitabo, rikamandorobosakabo, rikamandorobokorima, rimandarabakaita, kaitorobosaika. Msaidie huyo mwingine, msaidie, msaidie huyo, msaidie, msaidie, msaidie. Rikabababababa, rikababababa, rikamandorobosakaba. Anashuka Bwana. God is here. God is here. The presence of God. You. The presence of God. The presence of Messiah. The presence of Messiah. The presence of God. The King of Kings. The King of Kings. Of Kings. The presence of God is here. Is here, Junior. Is here. Is here. The presence of God is upon of you.
Juu yako, juu yako, juu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu iko juu yako.
Is upon of you. Is upon of you. The power of Holy Ghost. I declare right now, receive the power.
Ninaamuru sasa hivi nguvu, nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu.
Receive the power. Receive the power. Receive the power. Raise up your hand. Raise up your hand.
Nyanyua mikono juu.
I feel the presence of God.
Nasikia uwepo wa Mungu, nasikia nguvu ya Mungu.
There's someone is receiving the anointing of God.
Mtu mmoja anapokea nguvu juu yake.
Somebody is receiving the anointing of God.
Mtu mmoja anapokea nguvu ya Mungu.
Receive.
Pokea.
If you are led, receive.
Kama uko tayari, pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Listen to me.
Sikia.
Listen to me.
Sikiliza.
There is a power of God here.
Kuna nguvu ya Mungu hapa.
And God is ready to help you.
Na Mungu yuko tayari kusaidia.
God is ready to heal you.
Mungu yuko tayari kukuponya. Kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Tutapiga kelele za shangwe.
Tutuachi yelele yelele, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tapiga kelele yelele yelele, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Sing umestahili Yesu,
Stahili. Inua mikono yako juu.
umestahili Baba,
Inua mikono yako juu.
umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili.
Baba, tunashukuru kwa muda huu.
We thank you for your presence.
Tunashukuru kwa uwepo wako.
We thank you for your Holy Spirit.
Tunashukuru kwa Roho Mtakatifu wako.
We thank you for what you have done.
Tunashukuru kwa kile ulichofanya.
We glorify your name.
Tunakutukuza jina lako.
No one who can share your glory.
Hakuna anayeweza kutoa utukufu wako.
You are mighty God.
Wewe ni Mungu mkuu sana.
You are mighty God.
Wewe ni Mungu mkuu.
You are a King of kings.
Wewe ni mfalme wa falme.
You are a God of gods.
Ni miungu, Mungu wa miungu.
Receive our praise, Lord.
Pokea utukufu wako wewe.
Receive our glory, Lord.
Pokea utukufu wako Bwana.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tukae.
Sit.
You have a seat.
Unaweza kukaa.
Angel yuko wapi? Eh? Na uimba Angel yuko wapi? Eh? Hayupo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa.
Bless the Lord, church.
Ninayo machache ya kupata kusema na wewe.
I have few things to talk to you.
Lakini baada ya hayo machache
But after those few things,
tutaingia kuomba tena.
we will enter into prayers again.
Tunapokuja mahali hapa, tunakuja kukutana na Mungu.
When we come here,
Baraka.
we come to meet God.
Tunakuja kukutana na Mungu.
We come to meet God.
Hatuji kutembea.
We are not here for a visit.
Hatuji ili tuonekane.
We are not here to be seen.
Tunakuja hapa ili tumtafute Mungu.
We are here to search for God.
Kwa hiyo chochote unachokiona kama ni mgeni, hakikisha unafanya hicho unachokiona.
So everything that you see, even if it's a bit, make sure you do that which you see.
Tumekuwa na wiki nzima tukizungumza kwa habari ya roho ya vizuizi.
We have been having a week talking about spirits of limitation, barriers, spirit of barriers,
Barrier, the spirit of barrier, roho ya vizuizi.
the spirit of barriers.
Tukaona namna Mtume Paulo alivyozuiliwa kwenye kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18.
We saw how Paul was in the book of Thessalonians.
Paulo anasema, nalitaka kuja kwenu kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili, lakini shetani alinizuia.
Paul says, I wish to come to you first and at the second time, but Satan prohibited me.
Shetani kazi yake ni kuweka vizuizi kwa wana wa Mungu, kuhakikisha ya kwamba haufiki pale Mungu alipopapanga, kuhakikisha ya kwamba hauyafanikishi yale Mungu aliyoamuru.
The work of Satan is to bring limitation before the people of God, to make sure that you do not go where God has planned for you, to make sure that you do not succeed on what God ordained for you.
Watu wengi mko mahali hapa mnahangaika sana, mnapambana kwenye maisha, mnatamani kufikia malengo fulani, inashindikana kwa sababu viko vizuizi.
Many people are here. You are suffered a lot. You struggle in the life. You wish to attain certain thing, but it's not possible because there is limitation.
Shetani analeta vizuizi, anaweka vizuizi kwenye maisha yako, anaweka vizuizi kwenye kazi zako, anaweka vizuizi kwenye afya yako, analeta vizuizi kwenye maisha yako.
Satan brings limitation, brings limitations in your life, brings limitations in your career, brings limitations in your health, brings your limitations in your life.
Vizuizi usipovishughulikia haviwezi vikaondoka vyenyewe.
When you not walk with limitations, they can never go away by themselves.
Lazima ushughulike na vizuizi.
You must walk with them.
Unapoona unajitahidi kufanya kitu kinashindikana, maana yake unazuiliwa.
When you say that you struggle to do something and not be able to do it, it means that something limited you.
Kuna watu wamezuiliwa, kuna watu wanapambana wamezuiliwa.
There are people who are limited. There are people who are limited.
Lakini kazi yetu leo ni kuhakikisha kila kizuizi alichokiweka adui kwenye maisha yako kinaondolewa katika jina la Yesu.
But your work today is to make sure every limitation that the devil places in your life is taken away in Jesus' name.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, say amen.
Kama unaamini sikia amina tena iliyoshiba.
If you believe, say amen again.
Naenda haraka. Jana tukasema vizuizi anavyotumia shetani kuzuia watu.
Yesterday we saw the limitations that Satan used to limit people.
Cha kwanza tulisema ni watu.
First of all, is people.
Shetani anatumia watu ili usifikie pale Mungu anataka.
Satan uses people as limitation for you to not reach where God wants you to reach.
Shetani anatumia watu tena unaowaamini, wanaokuzunguka, ambao umejenga urafiki nao.
Satan uses people that which you believe in, that are surrounding you, that you are friends with.
Na ndio maana nilikushauri nikasema ya kwamba punguza marafiki.
That's why I advise you. I advise you that
Si muhimu, sio lazima uwe na marafiki, sio lazima mambo yako waambie marafiki, kwa sababu hao wao ndio wanaotumiwa na shetani.
make friends to be few. It's not a must for you to tell things to your friends, because those are the ones Satan using them.
Tukaangalia habari za Bartimayo mwana wa Timayo kwenye kitabu cha Marko 10:46 hadi 52, namna ambavyo aliketi njiani akasikia Yesu anapita, akaanza kuita Yesu mwana wa Daudi nirehemu, lakini wanafunzi wakamzuia, wanadamu wakamzuia.
We see the news of Bartimaeus on the book of Mark. See how he sat along the way and he heard that Jesus was passing by, and he called Jesus, Son of God, but the disciples limited him to Jesus.
Kuna watu mmekata tamaa kwa sababu ya watu.
There are people who are giving up because of People are causing you to give up.
Watu wanakukatisha tamaa, wakati mwingine wanakuambia kama umeokoka, kama unaomba, mbona mambo yako yabadiliki?
But sometimes they tell you, if you are saved, when you are praying, why your things are not getting better?
Mbona uko vile vile?
Why are you the same?
Mbona unaumwa vile vile?
Why are you sick?
Mbona unateseka vile vile?
Why are you in torment?
Mbona umebaki vile vile?
Why you are remaining the same?
Wanadamu wanaweza wakakatisha tamaa, lakini niko mahali hapa nikwambie, lisiwepo jambo lolote la kukukatisha tamaa.
People can cause you to give up. But I am here to tell you, let there be anything for you to give up.
Endelea kumwamini Bwana, na Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika kamwe.
Continue to believe the Lord. And the Bible says, for those who believe the Lord, they are like the mountain of Zion. They shall be shaken away.
Kuwa kama mlima Sayuni, hata kama unasikia maneno, maneno yasikutingishe.
Be like a Mount Zion. Even you hear the words, let the words not shake you.
Bartimayo hakutingishwa kwa sababu alikuwa anataka kuona na alikuwa anaamini Yesu ndiye anayepita.
Bartimaeus did not give up. Because he wants to see. And he believed that Jesus was passing by.
Anayemtafuta Bwana kwa mapenzi yote hawezi kuzuiliwa.
But he was seeking the Lord with all his heart. He can never be limited.
Kisitokee cha kukuzuia.
Let no anything limit you.
Usizuiliwe na dhihaka za wanadamu, usizuiliwe na maneno ya wanadamu.
Let them people not limit you. Let the words of people limit you.
Wewe mwangalie Bwana wa mabwana.
You must look at the Lord.
Kwa wakati usiozani, hiyo shida yako itaondoka, hicho kifungo chako kitaachia, huo ugonjwa wako utapona, hiyo dharau itaondolewa kwa jina la Yesu.
For the sign that you see, your problem will go away. Your inconsistency will go away. Your demon will go away. That despise will go away.
Bartimayo akamkatisha tamaa, lakini hakukata tamaa, akasema lazima nimuone Bwana.
Bartimaeus was caused to give up, but he did not give up. He said that I must see God.
Nataka nikwambie, unapoona unakata tamaa kwa ajili ya maneno ya watu, maanake shetani amefanikiwa kukuzuia, na pale muujiza unapokaribia ndipo shetani anapoinua watu wake ili wamkatishe tamaa.
I want to tell you, when you see that you are giving up because of the words of people, it means Satan was successful to make you. But when your miracle comes, that's how Satan comes for his people to you to give up.
Usikubali kukata tamaa.
Do not accept to give up.
Mwambie mwenzako usikubali kukata tamaa.
Tell your neighbor, don't accept to give up.
Mwambie jitie nguvu, mwambie jitie moyo, mwambie jitie moyo, usikate tamaa.
Then give your strength, give your heart, give your heart, do not give up.
Namba mbili,
Number two,
shetani anachokitumia kuzuia watu tulisema ni mapepo au nguvu za shetani.
that is Satan to cause us to limit people. They are demons. Oh, the power of darkness.
Mashetani ni roho, huwezi ukayaona.
Those demons are spirits. You cannot see them.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 28, Yesu akavuka ng'ambo.
The Bible says in the book of Matthew, verse chapter 8, verse 27, Jesus went to the other side, and when he
Alipofika katika nchi ya Wagerasi, akawakuta jamaa wawili waliokuwa na mapepo, walizuia ile njia, hakuna aliyepita.
found them, they were possessed. They were of that nobody was passing by.
Kuna watu mmezuiliwa kwenye njia zenu, njia za mafanikio, njia za ndoa, njia za baraka.
There are people who prohibited your way. There were ways of success. There are ways of marriage. There are ways of blessing.
Shetani anakuambia huwezi ukabarikiwa, huwezi ukapita kwenye mlango wa kubarikiwa.
Satan telling you that you can never be blessed. You can never be blessed.
Nataka nikwambie, ukiona mtu amefanikiwa, maana yake kuna njia ya kiroho amepita.
I want to tell you, when you see somebody successful, it means there is a way of spiritual that he gone through.
Ukiona mtu afanikiwi, maana yake kuna njia ya kiroho imezibwa.
When you see somebody not successful, it means there is a spiritual way that was I am here to declare on this morning.
Niko mahali hapa nitangaze asubuhi ya leo, nataka nikwambie, kila njia iliyozibwa na mashetani, iwe ni mizimu ya kwenu, yawe ni mashetani unapokaa leo, mashetani yataachilia kwa jina la Yesu.
I want to tell you, everything that was that was demons, even idols of yours, even if you are where you stay, today, release in Jesus' name.
Lazima yaachilie, upite na ukafanikiwe.
It must release in Jesus' name.
Utapita, utakwenda kwenye biashara yako, utapita, utakwenda kwenye ndoa yako, utapita, utakwenda kwenye kazi yako.
Go to your
Naamini, sema amen.
If you believe, say amen. Hello.
Leo nimemwona huyu mama.
Today I saw this woman.
Kama mnakumbuka Jumapili nikamwambia mama mmoja, wakati tunakuja tukafika kituo cha polisi pale, nikamwambia niko hapa mama.
When we were coming, so we are at the police station, and I told her I'm here.
Aliponichungulia tu akarudi na binti yake.
When she saw me, she turned back.
Alizuiliwa na mapepo.
She was praying with demons.
Hata jana amekuja, nimemwombea.
So yesterday she came. I prayed for her.
Shetani anamzuia ili asije.
Satan was preventing her from her coming here.
Kuna watu wengi mnazuiliwa ili msifike mahali hapa, na ndio maana kila ukipanga vinatokea vizuizi.
There are people being limited for you to come here. That's why every time we pray.
Kila ukipanga kuja ibadani kunatokea vizuizi. Hivyo sio jambo dogo. Nataka nikwambie unayenisikia, kila utakapoanza kuja kanisani ukasikia kama kuna roho inakwambia usiende, jua ni mapepo. Mama Godi, vipi? Uliwezaje kufika kwani? Anasema si mara moja. Na siku nyingine alikuja akaishia Chanika. Asikia roho inamwambia don't go there. Usiende. Ukisikia roho inakwambia usije hapa, jua hapa ndio kuna muujiza wako. Hello? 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 Shetani hawezi kukubali kirahisi. Ndio maana kila siku nawaambia watu wa Mungu, kuombewa mara moja haitoshi. Lazima uhakikishe unamjua Yesu na unakuwa na Yesu wako.
You must make sure that you know Jesus by yourself.
Huyu anayekutafuta
The one who is searching for you is not as if he has left you.
sio kwamba amekuacha, Atakuacha kama ukiendelea kuwepo kwa Yesu, ila atakurudia kama ukitoka kwa Yesu.
He will not leave you even if you, but he will come to you if you come away from Jesus.
Kwambie kitu.
Let me tell you something.
Kuna mama mmoja alikuja nikamwombea.
There was a woman who came, I prayed for her.
Alishuhudia madhabahuni, hata jana alikuwa anamsema.
She came, she gave testimony here at an altar.
Alikuwa hapati mimba kwa muda mrefu. Alikuwa hapati mimba kwa muda mrefu.
She was not getting pregnant for a long time.
Kaombewa, Mungu akamsaidia.
She was prayed for and God helped her.
Akaona amemaliza.
And she saw that she had finished.
Kama wewe unavyoona umemaliza.
As if you are saying that you are finished.
Akaondoka kurudi.
She went away and did not come back.
Nadhani alishuhudia kama mwezi umepita, nikamwambia, kawa namtafuta namwambia wewe huyajui mapepo yalivyo.
So she came back and I told her, you don't know demons how they are.
Hujui shetani alivyo wewe.
You don't know how such is.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Kupona au kufunguliwa na Mungu sio kazi.
To be healed or to be set free by God is not hard work.
Kazi ni kulinda ulichokipata kutoka kwa Mungu.
A hard work is to protect that which you have received.
Nikawa namwambia sikia.
I told her many times that they don't listen.
Ndugu yangu, nikikupigia simu sikupigii ili mradi, napiga kwa sababu najua.
But when I call you, I do not call you for anyhow, but I call you for a purpose.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Nikiona simu yangu
When I started with my phone, do not take it.
usipuuze. Nitakupa shuhuda tatu nne ambazo zinahusiana na hili jambo.
I'll give you some testimonies for you to understand.
Yule dada akaacha kuja kanisani.
This woman started to come to church,
Akajua nimeshapata mimba kanisa na nini.
saying that I am already pregnant.
Kama mlivyo wengi hapa, wengine mnatafuta kazi, mkishapata kazi ndo basi.
What is it for? That's when you are searching for something. When you receive it, it's over.
Ila jana nimekuambia mimi naitwa mtakuja.
But yesterday I told you, I am called, you will come.
Utakuja uje.
You will come.
Kimbio utakuja uje.
You will come by your own.
Utakuja kumbuka kuna mtu aliniombea.
You will remember that there is a person who prayed for me.
Watu wengi wanampenda Mungu wanapokuwa na shida.
Many people love God when they are in problem.
Shida zinapoondoka upendo kwa Mungu unatoka.
When their problems goes away, that love of God goes away also.
Nimeshaona mengi hapa, mtu anakuja anakwambia mchungaji, nikifanikiwa mimi na wewe hatutaachana.
I've seen a lot of things. They tell you, oh man of God, if I will get successful, me and you will never separate.
Namwambia wale unaoniambia yanitishi kwa sababu nishayasikia.
I tell them that I am not surprised because what you're telling me, I have already heard it a lot of days.
Yule mama juzi akanipigia simu.
That woman called me and said, oh man of God.
Mchungaji. Nikamwambia niko hapa.
I told her I am here.
Mimba inatishia kutoka.
My pregnancy is as if we want to come out.
Nikamwambia inatoka.
I told her it will come out.
Nikamwambia lazima itoke tu.
I told her it must come out
Kwa sababu ulikuwa kichwa ngumu si.
because you don't want to hear.
Kanisani naonaga mbali, lakini wakati anatafuta mimba alikuwa oni sio mbali. Sio watu wa Mungu.
She told me, I see far, as church is very far, but
Ukishaona shetani anaanza kukuhubiria kwamba ni mbali,
when you see Satan is telling you that it is very far,
wakati unaanza kuja ulikuwa unaona hata kama ni mbali mimi naenda.
but at first you saw that it's very near and you were able to come.
Nilikuwa namwambia mtu mmoja leo, nikasema nilikuwa natoka Sabasaba kwa Ziziani.
I told somebody that I was coming from somewhere.
Natembea kwa mguu, naenda Ubungo Riverside kipindi hicho mwaka 2010 naenda kusali kwa mzee wa upako 2010.
I was by foot up to Riverside about the year 2020.
Natembea kwa miguu.
I was walking on my foot to Riverside from Sabasaba.
Veterinary naenda Tazara, Buguruni, Matumbi, Tabata, TOT, si wapi, Ekisteno, gereji, huyo. Naamka saa 11 ibada. Ukiona umechoka kumtafuta Mungu, umechoka maisha.
If you see that you are tired of searching for God, you are tired of life.
Na ukichoka maisha umekufa.
When you are tired of your life, it means you are dead.
Sema amen.
Say amen.
Punga mkono kama unanielewa.
Wave your hand if you understand.
Akaniambia mchungaji, mimba inataka kutoka. Nikamwambia kwa nini huji kanisani? Kanisani siwezi kukaa. Nikamwambia okay, wakati ilipotishia, si umeenda hospitali? Hospitali umepaa? Hapana, nimeenda. Na kanisani utakuja. Jana namaliza ibada naangalia message, mchungaji mimba imetoka. Akamwambia ni uzembe wako. Nikamjibu hivyo, pole lakini ni uzembe wako. Tukamalizana. Ukielewa kwenye ulimwengu wa roho kinachoendelea, huwezi kufanya mchezo na Mungu.
Amen.
Mnamkumbuka binti mmoja anaitwa Mariamu? Si mnamfahamu Mariamu?
Remember.
Mnamjua?
Amen.
Ninapozungumza ni marehemu sasa hivi.
Tunamjua yule Mariamu ambaye alichomolewa Freemason. Ameshakufa tayari. Tunapoambia habari za Mungu,
When we are talking about the things of God, you do not understand.
mnashindwa kuelewa. Si tuliomba mlikuwepo mpaka nguo zikachanika, si ndio watu wa Mungu?
We prayed a lot for her, and she would heal and deliver.
Akapona. Alipopona akaona mambo ya Yesu hayamuhusu.
So when she was delivered, she saw that the things of Jesus does not concern her.
Kweli Mungu akamfanikisha, akabadilisha kazi, akaanzisha duka.
It's true that God blessed her and she started her business.
Kila nikikaa nasikia moyo wangu nasema mtafute huyu, wakimrudia anakufa huyu.
When I was settling, I heard my heart telling me, search for her.
Nampigia simu, Mariamu uko wapi?
I was calling her, where are you, Mariam?
Apokei simu.
She was not picking my phone.
Kama mara tano.
It was like 5 times.
Kamwandikia message nikasema kama Mungu ananieleza anachonieleza kitakupata.
I told her, if something God is revealing to me, it will come to you.
Akakaa kimya.
And she was very silent, never replied.
Kama wewe ulivyo. Ujue wengi sana mkishaanza kupigiwa simu na mchungaji mnajua ananitaka kanisani. Sasa mimi nikutake unipe nini wewe?
A lot of you, you think that when I call you, I want you. Why will I want you?
Anaiangalia simu anaacha.
She was seeing my phone but not picking up.
Nikawa namuuliza Steve kwa sababu wakati tunaenda kuomba kwake tulifunga safari kwenda Bagamoyo, alikuwa haingii chumbani kwake, kuna mashetani yamekaa mle.
So we are going to her home to pray for her. There are demons, full of demons in her house.
Tulienda usiku saa 4, tulifika saa 4 kwake usiku saa 4, tukaingia tunaomba chumbani.
We went in the night to pray for her in her house, in her room.
Mafrimason anasema lazima ufe.
Freemason were saying that you must die.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Akamuuliza Steve, huyu mtu anasema naye, anasema anawasema. Mimi hataki kupokea simu zangu. Sasa akawa ameugua.
So she came sick. She came sick.
Kwa mara ya mwisho alikuja, nilipomwangalia nikajua huyu amekwisha. Sikumwombea. Kwa sababu kila siku hatuwezi tukafanya kazi ya kutoa mapepo.
Last time when she came.
Unapotolewa mapepo lazima ulinde muujiza wako.
So when we pray for you, you must stand by yourself.
Wewe hujui gharama inayotumika kukutoa hilo pepo, hujui gharama wewe.
You don't know the price that we use to pray for you to us to deliver you.
Kuwa na pepo sio shida, shida ukishatoka kwenye pepo unafanyaje?
To have a demon is not a problem, but after being delivered, what do you do?
Alipokuja nilipomtazama akaona hii sura, nikajua tayari.
When she came and saw her, and I knew that this is already done.
Ananiambia mchungaji, sielewi vitu vyote sasa hivi kazini nachukiwa.
She told me, I don't understand. Everything is going away.
Nikamwambia si nilikuwa nakupigia simu upokee?
I told her, I was calling you, but you will never pick up.
Akawa anapanga mipango kwamba amie huko.
She was planning for her to come.
Alipoenda akaugua vibaya.
But when she went, she was very sick. She became very sick.
Wala kupiga simu kwangu, akachukuliwa akapelekwa Tanga, sio hospitalini.
But she never called me. She went to hospital.
Hakuna kitu anachoumwa, wakamrudisha.
There was nothing that so doctors found that she was sick of.
Nikaona simu zimekuwa nyingi, anapiga na ziangalia.
She was calling me a lot, but I was not.
Nikamwambia, nikamtumia, nikamwambia nilikwambia.
I sent a message, told her that I told you.
Kiburi hakina maana mbele za Mungu.
Amen.
Unapomdharau mtumishi wa Mungu umemdharau Mungu.
When you despise a man of God, you are despising God.
Nikamtumia nauli, nikamwambia uje kanisani muombee. Nikamwambia kwenye simu siwezi kuomba.
I sent a telephone fee for her to come to church for me to pray for her.
Wakati anaenda kutoa M-Pesa wanamwambia hamna kitu. Yale mashetani ana nguvu yanaonyesha hamna kitu. Shahidi ni Steve, hamna kitu.
So she was going to take cash, but she found nothing in her phone. But I sent that money into her phone.
Nikaachana naye.
So I decided to let her go.
Jana wakati nimekaa nyumbani
So as I was sitting at my home,
nikamkumbuka.
I remembered her.
Akasema ngoja nipige simu. Kupiga simu,
I said, let me call her. And when I called her,
wakajibu akasema mwenye simu yeye amekufa siku ya tatu.
they told me that the owner of this phone was dead.
Kama unamdai au wewe ni nani kwake, basi mimi sikusema ni nani kwake. Nikasema Mungu awatie nguvu.
I told them that let God give strength to you.
Amekufa kifo cha kujitakia.
She died, but that death was by her own will.
Biblia inasema pepo amtokapo mtu
The Bible says, when the demon goes out of somebody, never goes away.
haendi moja kwa moja, anaenda sehemu anatafuta nchi kavu anakaa.
They go somewhere and settle.
Kila siku anakuwa anakuja kuchungulia, je, hii nyumba yangu iko safi?
Every day they come and see the person. Is this my house clean?
Usafi wa nyumba ya shetani maana yake mwili wako ni kwamba ukishakuwa mwana maombi, Roho Mtakatifu akaingia, wewe ni mchafu kwa shetani.
When you are a prayerful person and the Holy Spirit in you, it means you are neat for person.
Ila anapokuja anakuta maombi hamuna,
When he comes and found out that there's no prayers, there's no fellowship,
ibada hamuna, Biblia Biblia inasema waga yule shetani anakwenda kualika mapepo wengine 7 maovu zaidi yake
The Bible says that that Satan goes and invite other seven demons powerful than him.
yanakuja. Yakija, Biblia inasema hali ya pili ya mtu yule waga ni mbaya kuliko ya kwanza.
And they come. When they come. The second time when they come, it will be very bad for that person than the first.
Kwa nini ni mbaya?
Why will it be bad?
Kwa sababu unapoomba ni kweli mapepo yanateseka na ufalme wa shetani unateseka.
Because when you pray, it is true that demons will be tormented.
Binti, historia yake imeishia pale.
That sister, her history was done.
Atakayefuata ni wewe na uzembe wako, wewe unayenisikia.
Who will fall in you, who is despised?
Unajua wazi unatafutwa na giza linakutafuta.
You clearly know that darkness is looking for you.
Unajua unarogwa.
You know clearly that you are bewitched.
Unajua uko salama, wachawi wanakuandama.
You know clearly that you are not safe.
Unajua uko salama, mizimu inakuandama.
You clearly know that demons and idols are but you do not want to come to church.
Lakini kusali, kuja kanisani hutaki. Kuokoka hutaki.
You do not want to be saved.
Umeshikilia dini yako.
You are sticking with your religion.
Utazikwa na dini yako.
You will die with your religion.
Utakufa kabla ya wakati.
You will die before your time.
Mariamu amekufa.
Mariam is dead now.
Siku imenisumbua sana.
At night, I was very disturbed.
Imenisumbua sana.
I was very disturbed.
Kawaza nguvu tuliyoitumia kumwombea.
I was asking myself how much strength we used to pray for her.
Tukambatiza binti akapendeza, akaja anafurahi anashangilia. Si mnakumbuka eh?
She came with joy here.
Mnakumbuka eh?
Do you remember?
Ila siku zote nasema, Kiswahili anasema usitukane mamba kabla ya kuvuka nini?
But every day I say,
Kama huko duniani hujavuka mto.
if you are still alive, you have not gone by the other side of the river.
Usalama wako ni kukaa mbele za Bwana.
For your safety, just still stay with God.
Na naombea watu wengi, mtu anakuja anakuambia mimi ni Mroma Katoliki.
So I pray for many people. They tell me that I belong to
So what? Kama ni Roma nikusaidieje?
a certain dominion.
Mimi ni Msabato. Kama ni Msabato nikusaidieje? Kama Sabato inaweza, usingebaki Sabato ikakusaidia.
I belong to a certain dominion. If that dominion can help you, why do?
Tunapokuja hapa hatuji kutangaza habari za dini.
When we are here, we are not here to announce We are not here to announce religions.
Hatuji na dini, tunamhitaji Yesu.
We want Jesus.
Halo.
Hello.
Usiokoka okoka.
If you are not saved, just be saved.
Kwa sababu shetani hana huruma.
Because Satan has no,
Shetani amejipanga kuhakikisha wana wa Mungu wasiishi.
he is ready to destroy the people of God.
Sasa kweli hapo tutasema Mungu ametoa na Mungu ametoa.
Is it true that we say that God has given and God has taken?
Narudia tena, uzembe wako utakugharimu.
Your despise will cost you.
Unakuwa na imani ya kubustiwa. Uko wapi? Ah, mchungaji nitakuja.
Every day you want somebody to carry you.
Mimi niko tayari kuzika.
I am ready to bury.
Ukifa kama hakuna kuzika, mimi nakuja bure kabisa.
If you die, I will bury you.
Nakuja.
I will come to bury you.
Namkumbuka baba mmoja alikuwa mzee wa kanisa.
I remember one man was
Kijijini nilipokuwa anatumika, Justini anamjua. Kijijini nilipokuwa anatumika.
a certain man where I was doing my work in the village.
Yule jamaa alikuwa ni engineer wa barabara, ana utiisho mkubwa sana kijijini.
He was an engineer of construction.
Akatumia vibaya pesa wakati wa engineer wake, pesa zote zikaisha.
He used bad his money and his money was finished.
Akaanza kufanya utapeli, anajifanya kile ninachohubiri nawaambia mimi rohoni naweza nikafika kwako, na mwenyewe akimwona binti au mwanamke anasema mimi nina uwezo wa kuingia nyumbani kwako usiku kitaalamu kigiza. Akaanza kufanya mambo ya uganga.
So he started being a witch doctor.
Sasa alikuwa ametupa nyumba ya kaka yake anayekaa Dar es Salaam, ndio tunafanyia huduma.
So he gave us that house of his brother.
Kumbe ananipangia masharti ya ibada, kumbe nikitoa ibada anaingiza watu wa kuagulia, anachinja kuku mle, anachinja mbuzi.
So he was bringing people to do their rituals in where we are worshiping.
Siku moja nimeomba nikatulia pale mezani.
One day I was praying,
Nikasikia roho inaniambia chungulia chumba hiki waga kina nini.
and I heard the Holy Spirit telling me, look at those another window.
Nikachungulia kwenye mlango.
And I looked through the window.
Nikaona vibuyu na matumbuli.
I saw charms.
Ile nyumba nyuma alikuwa mama mmoja anaitwa Mama Lemi mshirika. Akamwambia Mama Lemi njoo. Akachunga sema mchungaji, mbona vitu?
So I came to that woman.
Akasema vitu vya kawaida hivi, mimi huyu baba najua waga analeta watu huku.
That woman told me, this is a normal thing. This father brings them here.
Nikaomba kwa hasira.
And I prayed hungry.
Nikamuita mke wake nikamwambia mumeo mtazika sio muda, kwa sababu anacheza na Mungu.
And I called his wife, told her that your husband will die because he's playing with God.
Wakati huo alipona kwenye maombi ambayo alikuwa anafanya, alikuwa atembea, akaanza kutembea akawa vizuri.
So I prayed to him, then he started working. He was not working.
Haikuchukua muda akaugua vibaya.
It don't take time. He became sick and they took him to hospital.
Wakampeleka hospitali moja iko kule ni ya Roma inaitwa Rubia, akapelekwa Rubia.
They took him to Ruby Hospital.
Mimi sikwenda.
I did not go.
Akapiga simu akamwambia mke wake, nikifa nizike mchungaji. Ila akasema nataka nimuone kabla ya kufa.
So he called his wife, told her that if I die, let the man of God, let him pray for me for I to come right with God.
Walau aniombee nipatane na Mungu. Nikachukua bodaboda nikaenda na kijana mmoja alikuwa anaitwa Geoffrey.
So I went to him to the doctor.
Tukafika hospitalini.
I went to him to the hospital.
Alikuwa aongea, alivyoniona akaongea akasema, mchungaji naomba unisamehe.
So he told me, please, man of God, forgive me.
Na naomba Mungu anisamehe.
Please let God forgive me.
Niombee.
Pray for me.
Nikaomba naye.
And I prayed to him.
Ilikuwa Ijumaa.
It was on Friday.
Ilikuwa Alhamisi.
It was on Saturday.
Nikarudi
And I came back.
Ijumaa wakamtoa hospitalini.
On Friday, they brought him out of hospital.
Jumamosi akafariki.
On Saturday, he died.
Nikamzika.
And I buried him.
Kuna watu mnaona swala la imani si sehemu ya maisha yenu.
There are people who think that the matter of faith is not part of your life.
Lakini kwa nyakati tulizo nazo ni nyakati za kukaa mbele za Mungu.
But on these times that we are in, there are times for us to settle before God.
Sio nyakati za kucheza.
There are not times for us to play.
Kwa sababu shetani hachezi na wewe.
Because Satan does not play with you.
Ukiona moyo wa ibada unakufa,
When you see that the heart of worship is dying in you, note that Satan is searching for you.
jua shetani anakutafutia engo ya kukumaliza. Anakutafutia engo ya kukuua.
He is searching for the place to destroy your life.
Punga mkono mnaye.
Wave your hand.
Wewe umeshaiona njia kabisa, hii ni njia nzuri.
You have seen that this is the right way, a good way.
Alafu unakubali shetani akuzuie.
And you accept Satan to prohibit you, to limit you.
Muujiza wa kwanza ni afya ulionayo, ni uhai ulionao.
First of your miracle is what health you have.
Kabla ya kutafuta mitaji na mapesa na nini, kwanza linda uhai ulionao.
Everything that you search for, just first protect that what you have.
Uhai utaulinda kwenye maombi na kumwamini Yesu na kuendelea kwenye wokovu.
The health you have, you protect by settling in prayers with Jesus and growing in salvation.
Hii kitu imenisumbua sana ndani yangu.
This thing has troubled me in my heart.
Unatumia nguvu kubwa kumwombea mtu. Yaani iko hivi, sikiliza nikwambie, ukishaombewa ukapona, jitahidi. Ukija, mimi nakwambia ukweli.
Let me tell you the truth.
Ukirudiwa mapepo kwa uzembe,
If you die by your...
nitakuonyesha. Nitakuonyesha tunafanyaje. Hii system iko, nilipokuwa kijijini kulikuwepo shimo kubwa ambalo tulichimba udongo. Niliwaambia atakayekuwa mzembe akilipuka mapepo tunadumbukiza shimoni, afu ibada inaendelea. Na ndivyo nilivyokuwa nafanya. Sikutanii. Mshirika yuko hapa ambaye alikuwa anasali pale, yuko hapa kijana. Mtu alikuwa analipuka pepo nasema fungeni, dumbukiza shimoni. Ruka huko, chafuka, ukinyanyuka unarudi nyumbani kuoga. Hii uelewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuwezi kila siku tunakalia jambo moja tu. Unatakiwa upone, ukishapona mjue Mungu na Mungu aendeleze maisha yako yawe mema.
So we cannot focus on one thing. We want you to grow. After being healed, you grow in God.
Sio kila siku umekuja unaumwa kichomi, kimeombewa kimetoka.
Not every day we come to pray for you. You are sick. Every day you're sick.
Unakaa wiki mbili ukikisikia. Kuna watu mimi nawajua hapa, nikiwaona najua ni tatizo hili. Hajaja kwa wema huyu, ni shida ndio imemleta.
So there are people I know that when they come, I know that they have been brought by problems.
Tunatakiwa tutoke kwenye imani za kuombewa ombewa, tuingie kwenye imani za kumwamini Yesu.
We must come out of lives of being prayed for all the time and believe in Jesus.
Kuombewa uombewe, lakini muamini Yesu.
You pray for, you be prayed for, but believe in Jesus by your own self.
Usikubali Yesu wa kuombewa, mkubali Yesu atakayekaa kwenye maisha yako.
Do not accept of Jesus to be taught. Just understand your Jesus by yourself.
Mimi ningekaa kuombewa ombewa mpaka leo ningekuwa naombewa.
If I was a man to be prayed for every day,
Niliombewa nikasimama na leo naombea wengine.
I was being prayed for a certain time, but I stood myself and I'm praying for others now.
Mimi nahisi sitaki kuhubiri, lakini nataka nikushauri unayenisikia.
But I want to advise you who are hearing me.
Kama uko hapa na Mungu alishakutendea muujiza,
If you are here and God has done a miracle to you,
acha uzembe.
stop being a fool.
Kuna watu ambao wakitokewa na shida,
There are people who are in problems.
nitajua hiyo vita imemzidi, lakini ana bidii ya kumtafuta Mungu.
I know that this battle is above him because I know they have.
Na mtu kama huyo sitachoka kabisa kukuombea.
And such people, I'll never give up on praying for them.
Lakini ambao nakuombea mwezi huu unakuja kutokea wa 12.
But for you, I pray for you today and you come after 12 months.
Muulize mwenzako uko sawa sawa?
Ask your neighbor, are you clean?
Muulize sasa usiku.
Are you okay?
Na kuna wengine nitakuwa nawazuia kuingia ofisini sababu nikishakuona najua
I can you to come to church.
Yaani akishapotea miezi miwili mkamuona, jua lazima limeshaingia tayari. Na mchungaji, yani najisikia huko. Hapo ndo imani imepanda sasa. Yaani kichomi kiko hivi, kinachoma, kinaanzia hapa, kinashuka, kinainuka hivi. Siku nyingine njoo kwa mchungaji mletee hela. Sawa? Halo?
Amen.
Mchungaji, nimekuletea hii hapa, utakunywa soda. Na mimi nifurahi bwana, sema eh. Lakini wewe ukipotea ukirudi, watu wa Mungu acheni kucheza na imani na washauri.
People of God, stop playing with faith. I advise you.
Mifano siko na tena sio Mariamu tu aliyekufa. Kuna mama mwingine alishuhudia ule mkesha wa kwanza, mnakumbuka? Na binti yake.
You are another.
Na mwenyewe alishakufa siku nyingi. Zamani sana alishakufa. Kuna siku napiga simu anasema tunasafirisha, tuko Morogoro tunaenda Dodoma. Haya. Akasema umlaze mahali pema peponi. Alale mahali pema peponi kama hakuna namna. Watu wengi wana uwezo wa kuhangaika kwenda hospitali, lakini hawana uwezo wa kuhangaika kuja kanisani. Kweli uongo?
Many people are ready to go to hospital, but now they are not to give themselves to come to church.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Is there anybody understanding me?
Anaenda hospitalini anatumia 300,000 400, lakini nauli shilingi 10,000 anakuambia mchungaji ni nyingi sana.
They use a lot of money to go to hospital. They lose a lot of money to go to hospitals, but
Ukishaona shetani anaanza kukuhubiria hivyo, jua anakutafutia target
when you see Satan convincing you that way, know that he is planning bad for you,
ya kukumaliza.
to kill you.
Mwambie mwenzako jitambue.
Tell your neighbor, just know yourself, know yourself.
Mwambie jitambue. Huyu binti mimi nilijua hatoishi kwa sababu alileta mchezo na Yesu, na ujue chama cha Freemason kishapewa mpaka kitambulisho. Wangapi mlikiona? Wawili. Sasa nataka muone tu, mchunguze kidogo. Yuko pale na picha yake na nini. Ukiangalia kwa nyuma unaona kuna 6 6. Yaani ni Illuminati na Freemason. Vitu vipo duniani vinaendelea. Hii sio story. Kitambulisho kipo, amekufa lakini mimi ameniachia kitambulisho. Na nitakitunza mpaka nakufa. Ni kumbukumbu hii. Bwana asifiwe sana. Illuminati ni Freemason. Alikuwa ni member, alikuwa ameshawekwa, amekuwa ni sasa wako chini sawa sawa na mapepo. Kama unatafutwa, kuna mtu alipangwa akuroge, akuue. Sio kwamba unapoomba, wakati unapozidi kusimama na Mungu ndivyo nguvu yake inavyozidi kudhoofika. Halo? Lakini kwa kadiri unapozidi kusogezwa mbali na Mungu ndivyo mwenyewe nguvu yake inakuwa kubwa ya kukumaliza wewe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona huko kitambulisho hicho chao. Na kama ukitaka nikupeleke, unaweza ukachukua namba zao tu. Hakuna shida. Unalala maskini, unaamka tajiri, sio? Si unaona? Mwango nani? Illuminati anaitwa Mariamu A. Muhebu, si unaona? Mmekiona? Bwana asifiwe. Si unaona? Au mnakiogopa? Umeona? Anayetaka anaweza akachukua namba zao. Hudumia, ofisi ziko wazi. Au unaenda posta pale unasema bwana mimi nimekuja special. Unakiona? Huyu binti ndiye amekata moto huyu. Tunawaambia jamani, simameni na Yesu. Mpende Yesu. Mimi nina dini yangu, dini yako utakufa na dini. Halo? Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Bwana asifiwe. Mimi hata nikuhubiri imeshindikana. Somo tutamalizaga siku mbili. Yaani imenisumbua sana eh? Mtu yani anakufa kizembe kabisa. Unamwambia anaona kitu kibaya. Yeye anasema anajua kawaida tu. Bwana asifiwe. Yesu akusaidie sana. Weka mikono yako useme Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Please help me.
Nisiangamie najiona.
Help me not die.
Nisiangamie kiuzembe. Nakataa kufa kifo cha ajabu.
I refuse to die in God.
Nakataa kufa kifo cha ajabu.
I refuse to die in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Ee Yesu, nisaidie nipate kukufahamu katika jina la Yesu.
Oh Jesus, help me. For I in the name of Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Hivi wangapi wamesikitika kama mimi? Ukishakuja hapa zaidi ya mara 3, 4, 5, hutaki kuokoka. Yaani huu ndio msimamo wangu. Nakwambia uokoka, unasema nina dini. Utakufa na dini yako. Halo? Halo? Mimi nilikuwa na dini zaidi yako wewe. Mimi nilikuwa mtumishi kanisa la Roma. Napiga vikengele vile. Pale anasema kwa njia yake naye pamoja na ndani yake tunaimba wimbo tukisema bila mwisho. Crying, crying. Piga vikengele. Mimi ndo nashika, inaitwaje kile?
Chengere.
No, sio chetezo ile ya mtu akiwa anapokea na nili ili sije kadondoke, kidondoke na dondokea pale. Nilikuwa nashika. Lakini siku moja nikawaza, hivi kama narogwa naenda kanisani, nilikuwa bado niko sekondari, hivi narogwa. Unalala usiku nakuta nguo hauna, rafiki yangu. Umelala una nguo na amka hauna kitu. Akasema hapana. Na tena tulipokuwa tukimaliza kutumika pale anatubariki. Yaani mkishaenda mnapobadilishia nguo pale anawabariki ta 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 ta. Lakini usiku mchawi haimzuii anakuja. Hey. Hello. Zikapotea nguo kama mara 4 mara 5. Nikasema hii si kawaida. Siku moja niliposikia mtumishi anahubiri injili nikasema a, wacha liwalo na liwe. Ngoja niende kwa warokole. Kuanzia hapo siku moja kakaangu amelala. Sasa mimi nina Yesu, kakaangu hajampokea Yesu. Tumelala wote. Ninaota kwamba ananyang'anywa nguo lakini nguo nikaidaka. Nanyanyuka hivi nakuta nimeidaka nguo. Kwambia kaka, unaona nguo yako ilikuwa inachukuliwa lakini Yesu ameniwezesha haijachukuliwa. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia vaa. Hii siwezi kuivaa tena hii. Hii siwezi kuivaa tena hii. Sifiwe. Kuna mambo yanakushika ila ukimshika Yesu utaona. Pungiani mkono mna. Ila humu kuna wafia dini. Mimi sipingi dini ya mtu wala dhehebu la mtu, lakini nakufundisha upate akili na ufanye maamuzi. Sema amen. Hivi mchawi akiwa anakuja, mchawi unamuona kabisa usiku, unaweza kusema kwa jina la Baba na la Mwana, shetani, shetani. Hivi anaweza kaondoka? Yaani ndio kama unamchokoza, unamtia hasira, njoo njoo njoo. Siku moja mimi nakumbuka mdogo wangu amelipuka mapepo wa kike. Hebu siku atakuja hapa. Anaishi Kinyerezi. Sijaokoka. Ila kaimani kakaniingia kwamba siku na Biblia, warokole waga wanashika Biblia. Nikaishika Biblia. Nikamnyoshia akasema moto wa Yesu. Ai ai ai. Pepo likasema unasemaje? Unamjua Yesu wewe? Akataka akanirukia nikakimbia. Ndivyo walivyo wengi, anadhani akichukua Biblia akaweka kwenye mto, eti mapepo yatakuja. Yanakuja tena, hapo ndo watakujampia. Ndo watakukanyaga, utaamka unasikia nzito. Kuweka Biblia kusaidii. Biblia iwekwe hapa, Biblia inawekwa hapa. Halo?
Amen.
Yesu akusaidie. Mpe Yesu maisha. Mwambie mwenzako okoka. Mwambie acha dini, okoka. Mimi nimesoma dini naifahamu. Kipaimara ninacho. Ila pamoja na kipaimara chako narogwa. Komunio nimepata, pamoja na komunio tulikuwa tunarogwa. Hizi ni protocol za dini. Ile ili uwe Mkristo kamili, kamili, okoka, mpende Yesu. Batizwa kwa maji mengi, umekuwa Mkristo kamili. Haya mengine ya kipaimara ni protocol za dini. Kwa sababu hata mchawi na mwenyewe anapokea kipaimara, kweli uongo? Eh? Tena sisi nyumbani kijijini tulikuwa na katekista mchawi. Ni katekista ila ni mchawi. Sasa fikiria pale hajaja ila anaweka misa ibada. Hivi mtakuwa salama kweli? Eh? Hapo anamaliza anawabariki mnaenda. Na tunamjua kabisa kwamba huyu jamaa ni mwamba.
Kwenye uchawi jamani, mwamba. Watu wa Mungu, tumtafute Yesu. Maisha yetu ni mafupi sana duniani. Kama ungejua thamani ya uhai wako, sijui kama mnaona thamani ya uhai. Mungu angekuwa anafunua na kuonyesha mambo yanavyotisha. Nakwambia ungesema leo leo mimi naokoka. Kizuizi gani kinakuzuia? Yaani nauli ngumu, sawa, nauli ngumu, lakini hujaamua. Nimerudia, nilikuwa natembea, lakini siku nyingine nilikuwa naendesha baiskeli ya jamaa mmoja anaitwa Obadia. Napiga baiskeli mpaka naenda kusali. Siku nyingine nikaenda sina nauli, nikaona miguu kama imevimba, nimechoka kutembea. Nikapanda daladala. Nikasema liwalo na liwe, wakinipiga sawa, ila siwezi kurudi kwa miguu. Nikamwomba Mungu. Kashangaa konda amechukua nauli kote, tata wa kusoma. Kipindi hicho nauli ilikuwa 150. Kitambulisho changu kiko hapa. Nikasema nitamwambia konda, Mungu nisamehe, nitamwambia konda nauli imedondoka, sijui nimedondosha wapi. Kawatoza wote nauli, mimi peke yangu. Ananisahau. Tena sogea sogea vizuri kusoma, sogea sogea sogea. Ninasogelea chuma, nasema haya. Hapo moyo nasema kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie. Yesu nitetee, maana konda akitaka nauli ni hatari. Nikaona tumefika Buguruni, watu wameshuka wengi, konda akaniambia wakusoma, kakae pale mbele. Nikakaa, nikatulia, kaa mpaka Sabasaba nikashuka. Nikajua kumbe ukiweka nia vizuri ya kumtafuta Mungu hakuna kitakachokufanya. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimpata Yesu ni raha. Ni raha zaidi ya kitu chochote unachowaza. Huko hivyo ulipo bado na mawazo mengi kwa sababu una tumaini. Tumaini liko ndani ya Kristo Yesu. Ninaomba niishie hapa, lakini naomba uyasikie haya na Mungu akusaidie. Kama hujaokoka leo uokoke. Urudi na Yesu. Sikubali shetani akuchukue. Kwa sababu unapokuja unachokonoa vitu, tunapoomba maana yake tunachokonoa nguvu za giza. Halo? Ndio maana kila siku tunasisitiza uwe na Yesu binafsi, si ndio hivyo? Ukitoka kanisani moto, ukifika nyumbani moto. Yaani moto unatembea nao. Yaani uko na moto, wanatafuta pa kuingilia panakosa. Ila unatoka kanisani umemunguza shetani. Ukitoka mlango wa kanisa, Yesu amebaki hapo. Shetani anakuambia utanikuta tu njia panda. Utanikuta nyumbani kwako, nitakufuata. Siku moja nishawahi kuota ndoto, nimeikumbuka leo, sijawahi kumwambia mtu. Nitoka hapa kuomba nikafika nyumbani. Nikaona mijamaa ina meno kama visu, kama mapanga, kama sime. Vinaambia hivi wewe utaombea watu mpaka lini? Sasa leo ni leo tutakuonyesha. Bwana asifiwe sana. Mimi nikaomba nikasema, Bwana, naomba hawa jamaa wanaonitafuta kwa sababu naombea watu wako, naomba wasinione. Wameshaniona, lakini ghafla wakaanza kusema ameenda wapi? Mimi niko tu nimeangalia. Ameenda wapi? Ameenda wapi? Wananitafuta wewe, wakatafuta wakaniacha wakaondoka. Nikajua kumbe ninapoombea watu visasi na malipizi vinarudi kwangu. Vinarudi. Ndio maana hapa mapepo utasikia anasema hivi wewe tulimzuia kwa nini ulimwombea? Unamkumbuka yule dada wa Kigamboni alikuja na mama yake siku moja. Tulimzuia siku nyingi, kwa nini amekuja? Sasa hii kazi sio rahisi. Lazima usikilize. Nikishakuombea nisikilize na kuambia nini, ndio utapona. Halo? Halo? Wakati mwingine uponyaji hauko kwenye maombi tu na kwenye maelekezo. Fuata kile mtumishi wa Mungu anakuelekeza. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako juu. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Kama nina dhambi, naomba unisamehe, nisamehe. Naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe. Naomba Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, hata kama ninaumwa, naomba uniponye, hata kama ninaumwa, naomba uniponye, niponye, niponye, naomba uniponye, niponye, niponye, naomba hata kama naumwa Bwana, hata kama ninaumwa Bwana Yesu, naomba uniponye, hata kama ninaumwa Bwana Yesu, naomba uniponye, niponye, niponye, naomba uniponye Bwana Yesu, niponye Bwana Yesu, niponye Bwana Yesu, naomba uniponye. Funika macho yako
Close your eyes.
ujue tunavyopanga sivyo Roho Mtakatifu anavyotaka, kwa sababu sisi hatuongozwi na liturujia. Tuko hapa kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
You are led by the Spirit of God.
Kuna vitu nilipanga kuhubiri, lakini Mungu anasema no, it is enough.
The thing that I plan to preach, but God says inatosha.
It is enough.
Inatosha.
Wakati unatafakari maneno haya na kile kilichozungumzwa huko hapa, na unajua wazi kabisa
When you are meditating on these words, and that's which was said, you are here, and you know exactly
hujaokoka, hujamkubali Yesu.
that you are not saved, you have not accepted Jesus.
Mungu ananizuia nisiendelee kufanya chochote mpaka nimekuombea, mpaka umepatana na Yesu,
God is not you from doing anything until you are right with Jesus,
maana mauti iko mlangoni.
because death is before you.
Kama uko hapa na hujaokoka, unatamani umpe Yesu maisha, uwe mwanafamilia ya Yesu Kristo, naomba ukimbie mbele kwa dakika moja.
If you are here and you are not saved, and you wish to give your life to Jesus, and you want to be a family with Jesus Christ, come forward, run.
Dakika moja ikiisha basi.
1 minute, just run.
Yesu anataka watu ambao wako tayari kutoa maisha yao kwa ajili yake.
Jesus wants people who are ready to give their lives for Him.
Funika macho.
Close your eyes.
Kama uko hapo hujaokoka, njoo mbele.
If you are here not saved, come forward.
Kimbia niombe na wewe.
Just run, let me pray for you.
Kimbia.
Run.
Usione aibu, kimbia.
Do not feel shy. Run.
Kimbia.
Run.
Kimbia.
Run.
Kimbia.
Run.
Simama, usipige magoti, simama. Na uombea, kimbia.
Run.
Bado mwingine anajishauri, kimbia. Kimbia. Nimesema funika macho.
Close your eyes. Run.
Yes. Chomoka, chomoka huko, shetani asikuzuie. And after death is a judgment. No time to when you die.
Wakati unapokufa.
No time to repent when you die.
Hakuna muda wa kutubu. Wakati unapokufa.
The time to repent is now.
Muda wa kutubu ni sasa.
Repent your sin.
Tubu ya dhambi zako.
Naomba unisamehe.
Please forgive me.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu.
Erase my names in the book of judgment.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Write my names in the book of life.
Kuanzia sasa ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
From now, I accept Jesus to be my Lord and Savior of my life.
Namkataa shetani na kazi zake.
I refuse the devil and his holy works.
Namkataa shetani na uovu wake.
I refuse Satan and always.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yesu niatamie.
Jesus, Jesus help me.
Yesu nisaidie. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the power of Jesus Christ.
Nyamaza kimya nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu ninaachilia upako wako juu ya watoto wako waliokukubali katika jina la Yesu. Kila mtu Bwana aliyeko mahali hapa ambaye Mungu amekukiri mbele za wanadamu, ninaomba Bwana umkiri mbele za watu wote katika jina la Yesu. Ninakuombea, shetani asikudanganye wala asikurudishe nyuma. Zidi kusimama na Yesu na kufikishe mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akufungue, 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 Yesu akufungue kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea neema. Amen. Nendeni mkakae.
You have your seat.
Baada ya ibada msiondoke, tutaonana.
After service, you don't go.
Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, naomba unisamehe popote pale ninapokosea.
Jesus, please forgive me. Whenever
Kama mwanadamu natubu mbele zako, naomba unitakase, naomba unioshe, mabaya yasinipate, mabaya yasinipate, yaliyopangwa na yasinipate, yasinipate, yasinipate.
I, as a man, I repent before you. Please sanctify me. Therefore, wash me out of my life. The bad things don't happen. That which was planned enemy do not come to me. Do not get me. Do not get me.
Anza kuyakataa mabaya kwa dakika mbili.
I refuse every bad thing.
Kataa mabaya kwenye maisha yako, kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya.
I refuse every bad thing in my life.
Rika baba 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 rika mandara bakaita. Kataa mabaya, kataa mauti, kataa vifo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nasimama kinyume na kila nguvu zote, kinyume na kila mapenzi yote ya adui katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza ya kwamba mabaya hayatanipata kwa jina la Yesu, hayatanipata mimi na familia yangu, hayatanipata mimi na kanisa hili, hayatanipata mimi na ndugu zangu. Hayo mabaya Bwana hayatanipata. Yakatae mabaya yaliyopangwa na kuzimu, yaliyoachiliwa na nguvu za shetani ili yakupate, yakatae kwa jina la Yesu. Simama, omba kwa damu ya mwana kondoo, omba, kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya. Rikamandorobosekerebo, rikamandorobosakarabo, rikamandorobokoriba, rikamandarabakoриba, rikaramandorobokekerebo, rikaramandorobokoriba, rikaramandorobokoriba, rikaramandorobobobobo. Tangaza kwa jina la Yesu, yakatae mabaya, hayo mabaya hayatakupata, hayatakupata, hayatakupata. Kila baya na kuzimu iliyopangwa na nguvu za giza, yakatae mabaya, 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 mabaya. Kama ni mauti imepangwa kwamba kabla ya mwaka ukuisha, kuna mtu atalia, kuna mtu atalia mauti. Kataa kuzikwa, kataa kufa, kataa magonjwa, kataa mabaya kwa jina la Yesu. Baba nakataa, Baba nakataa, Baba nakataa, Baba nakataa, Baba nakataa, Baba nakataa, nakataa mabaya, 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 nakataa mabaya. Hayatanipata, hayatakupata, hayatakupata kwa jina ulioamriwa, uliopangwa na nguvu za adui na nguvu za shetani, nazikataa kwa jina la Yesu. Tusimama, hayo mabaya hayatafanya kazi kwa jina la Yesu. Haya yote nayakataa kwa jina la Yesu, mabaya yote kwa jina la Yesu. Omba kwa damu ya Yesu, yakatae mabaya, yakatae mabaya, yakatae mabaya, mabaya yote toka kwa jina la Yesu. Achilia mabaya, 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 achia mabaya, chomoka mabaya, toka. Rika baba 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 baba. Rika mandorobo sekere bakayo. Rika mandorobo sekere bakayo. Tamka, tamka, tamka. Kataa kila ubaya unaoona mbele yako. Yatamkia mabaya yatakupata. Wewe si wa kupatwa na mabaya. Yakatae, yakatae, yakatae. Omba mwenyewe, kataa mabaya, mabaya. Kuna mambo shetani anayapanga kinyume na mapenzi yako. Kuna mambo anayapanga kinyume na hatima yako. Kuna mambo anayapanga, na ndio maana unaletewa magonjwa, na ndio maana unaletewa mateso, na ndio maana madeni hayaishi kwenye nyumba yako. Yameandikwa ya kwamba yatakupata, lakini unayo nafasi ya kuyakataa na kuyatanipata. Hautanipata, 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 hautanipata. Wameandika ya kwamba utapona, wameandika ya kwamba utaolewa, wameandika ya ni mabaya, yakatae, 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 yakatae. Mabaya hayatanipata, hayatanipata, hayatakupata. Ninayakataa Bwana. Kila mabaya yaliyoandikwa hayatafanikiwa, kila mabaya yaliyoandikwa hayatanipata kwa jina la Yesu. Hayo mabaya, hayo mabaya, hayo mabaya, toka! Omba, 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 omba. Unajua nini kinaendelea kwenye maisha yako? Unajua nini shetani anapanga? Unajua wapi umezuiliwa? Usiolewe, umezuiliwa usipate mume, umezuiliwa usizuiliwa, umezuiliwa. Kuna watu wamezuiliwa. Hebu kataa hiyo hali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu kataa hiyo hali kwa mamlaka hiyo hali kwa upako wa Bwana. Hebu kataa hiyo hali, hebu kataa hiyo hali, hebu kataa hiyo hali, hebu kataa hiyo hali, hebu kataa hiyo hali. Ikatae, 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 ikatae kwa jina la Yesu. Ikatae hiyo hali, ikatae hiyo hali iliyopangwa.
Tunakataa ila zako, tunakataa nguvu zako, tunakataa utendaji kazi wako, tunakataa uwepo wako. Ewe giza unayekaa kwenye maisha yetu kwa mamlaka ya jina, umezuia maisha yetu, umezuia tusiende, umezuia tusijenge, umezuia tusizuia, umezuia biashara, umezuia uchumi, umezuia ndoa, umezuia kwa jina la Yesu. Ninabarabakata, ninavunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka! Rikamandorobosika. Rikamandorobosika. Tunaomba mbele za Bwana. Endelea kutaja. Wakati unataja, kama unajua kuna jambo fulani unataka ulilete madhabahuni, chukua sadaka yako, njoo upige magoti, anza kulisemea hilo jambo, anza kulisemea mbele ya madhabahu ya Bwana. Una jambo lako unatamani ulifikishe madhabahuni, chukua sadaka yako, lilete kwa Bwana, lilete kwa Bwana, lilete kwa Bwana, lilete kwa, litamkie kwa Bwana, liapishe kwa Bwana, likatae kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Baba, tuna kinyume na kila ufalme wa giza. Baba, tunasimama kinyume na nguvu zote za shetani katika jina la Yesu, tunazivunja na kuzisambaratisha. Mkimbie haraka wale ambao mna kitu mnataka kusema mbele za Bwana. Rika baba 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 baba. Mwambie Mungu kupitia sadaka hii, ninaapisha hili jambo, nalikataa hili jambo, natamkia hili jambo, hili jambo, hili jambo, hili jambo. Come on. Rimasaka yandabo, rimasaka yandabo, rimasaka yandabo, rikamandurubosaka, yandarabakaitabo, yandarabakaitabo, yandarabakaitabo. Hata wewe uliyebaki huko, endelea kuomba, endelea kutamka mbele za Bwana, endelea kusema mbele za Bwana, endelea kutamka mbele za Bwana. Orabakatarababa, oramakata yandarabakaita, orimandarabasakabo, indarabakaitarabakaira, indarabakaitarabakaita, indarabakaitarabakairabo, indarabababababa, orabashakarabakaira, oriandarabakaitabo, indarabababababa. Tamka mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana, iambie hiyo shida yako, iambie hiyo mateso yako kwa jina la Yesu, iambie toka, iambie lazima mniachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tunaita moto, Baba, tunaita nguvu yako, Baba, tunaita uwezesho wako, Baba, tunaita ufungulivu, Baba, tunaita uhuru, Baba, utuponye, Baba, utufungue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, naita nguvu yako, Baba, naita ufungulivu wako, Baba, naita uwezo wako, Baba, naita mamlaka yako, lazima iwezekane kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katufungue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wacha mkono wa neema yako Bwana, wacha ufungulivu wako Bwana ukatendeke Jehova kwa mamlaka ya Yesu. Tamka, tamka, Rabashakarabosa. Endelea kuomba, usikae kimya. Sasa nasema uwe huru, nasema ufunguke, nasema upone, ufunguliwe, uponywe, uwekwe huru, utengwe na mateso. Orabakaitarabo, oramashairabo, oriandarababa, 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 oriandarababa. Moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake. Yesu twakuita, Mfalme twakuita, Masia twakuita, Bwana ukajarabaka, Baba ukajeribanda, orabakaitabo, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Jina la Yesu, usiache kuomba. Fungua, ongea juu ya hatima yako, ongea juu ya maisha yako, juu ya watoto, kwa kizazi chako, kwa jina la Yesu.
Tamka,
Fungua kinywa.
tamka, tamka jina la Yesu. Na Yesu, lazima usogee, lazima Bwana aonekane kwenye maisha yako, lazima ushinde hapo ulipokwama. Nasema Bwana akukwamue, akupe hatua, akusogeze, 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 akusogeze kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Rebasaka rimakata indarabasa orobokota orobokota orabakata. Ah! Ah! Bwana akusogeze, Bwana akusogeze, Bwana akusogeze, Bwana akusogeze, Bwana akusogeze, Bwana akusogeze kwa jina, asogeze, akusogeze, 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 akusogeze.
Akusogeze, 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 akusogeze kwa jina la Yesu. Toka haraka. Joka la kuzimu. Kamata moto. Kamata moto. Wewe joka uliyekaa kwenye mwili wa mama. Moto leo. Namtenga na hiyo madhabahu. Namtenga na hiyo madhabahu. Toka. Haya, achia. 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 Unataka nini? Eh? Unataka nini? Eh? Fungua kinywa. Unataka nini? Eh? Unataka nini? Moto, unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Nawasha moto ndani yako. Funguka. Namfungua vifungo vyote. Namfungua vifungo vyote. Ewe joka. The spirit of snake. The spirit of snake. The spirit of snake. The spirit of snake. Roho ya nyoka. Joka. Itika ulipo. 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 Toka kwa jina Yesu. Toka. Namfungua mama huyu. Funguka. Funguka. Ilo joka litoke. Ilo joka litoke. Lilokaa kwenye koo yako. Atoka joka. Toka joka. Toka joka. Toka. Toka. Kuanzia sasa roho ya nyoka ikuachilie. Joka lenye vichwa saba. Joka lenye vichwa saba. Fire. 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 Achia kwa jina Yesu. Mwachie mama huyu. Mwachie. Namtenga na hilo joka. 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 Kwa jina la Yesu. Sema Yesu nifungue. Sema Yesu nifungue. Sema Yesu nifungue.
Jesus, free me.
Nifungue dhidi ya nguvu zote.
Free me Out of every power.
Dhidi ya nguvu zote.
Out of every power.
Dhidi ya nguvu zote.
Out of every power.
Dhidi ya nguvu zote.
Out of every power.
Bwana nifungue.
Lord, free every power that is standing in my life, that is holding me, that is holding me.
Kila nguvu inayosimama kwenye maisha yangu, inayonikamata, inayonishikilia. Bwana, Bwana, niondolee hiyo nguvu, niondolee hiyo roho, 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 niondolee hiyo roho.
Lord, Lord, take it away, take it away, take that spirit away, take that spirit away, take the spirit away, take that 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 in my life that is holding me from I refuse you, from that spirit, I refuse you, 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 I refuse you.
Kila maisha yangu inayonizuia nisisonge, inayonizuia nisiendelee, hiyo roho naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus.
Kila kifungo, kifungo sugu kisichotaka kuniachia, niachie, niachie, achia maisha yangu, maisha yangu yawe huru, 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 maisha yangu yawe huru kwa jina la Yesu.
Every hold that is that is God, leave me, leave me, leave my life. My life be free, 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 my life be free. In the name of Jesus.
Tangaza uhuru kwenye maisha yako, tangaza uhuru. Sema natangaza uhuru kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye mifugo yangu, kila sehemu tangaza uhuru.
Declare freedom in your life. Declare freedom. I declare freedom in my work, in my business, in my everything, everywhere. I declare, freedom.
Hata kwenye ndoa tangaza uhuru, tangaza uhuru, tangaza uhuru, tangaza uhuru, tangaza uhuru.
I declare, declare, declare freedom, declare freedom, declare freedom.
Bwana akufungue, afungue mikono yako, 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 afungue ndoa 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 yako.
God free your hands, free your hands, free your hands, free your hands, free your marriage, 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 free your marriage.
Kuna
Been rich.
Imetamkiwa mabaya tu, madeni madeni.
They are cursed.
Mwingine imetamkiwa kutokumiliki, kutokumiliki. Fungue mikono yako.
Jesus, open your hands.
Yesu afungue mikono yako.
Jesus, free your hands.
Uanze kumiliki, uanze kuziona baraka, uanze kushika fedha kwa jina la Yesu.
That you may get money. In the name of Jesus.
Mikono, sema mikono yangu funguka.
My hands be free.
Sema mikono yangu funguka.
My hands be free.
Sema funguka.
Be free.
Sema funguka. Sema funguka.
Be free.
Sema funguka.
Be free.
Sema kwa jina la Yesu, kupitia mikono hii nitamiliki, nitahesabu pesa, nitamiliki pesa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jesus. Use this hand that I will prosper. I prosper. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sema nakataa kila mapepo ya chuma ulete yanayotumwa kwenye maisha yangu, yanayotumwa ili kunifilisi, ninayakataa, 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 ninayakataa.
I refuse every demon of that is said in my life that was said that I refuse them. I refuse them. I refuse them. I refuse them. In the name of Jesus.
Yesu, kupitia mikono hii naitakasa, naitakasa hii mikono, no, itamiliki, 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 itamiliki.
Through his hand, I sanctify them. This hand, they prosper. They accumulate. They accumulate. They accumulate. They accumulate.
Mikono yangu inamiliki, inamiliki, inamiliki.
This hand, you got money. You accumulate. You accumulate.
Sema aliyekamata mikono yangu haiachie, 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 haiachie.
Whoever release my hand. Free my hand. Free my hand. Free my hand. Free my hand.
Sema achia mikono yangu, mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo.
Release my hand. Release my hand. Release my hand. Release my hand. Release my hand.
Kuna mikono inaachiliwa, kuna mikono inaachiliwa, kuna mikono inaachiliwa, kuna mikono inaachiliwa, kuna mikono inaachiliwa.
Release my hand. The hands released. The hands can be released. The hands can be released. The hands can be released.
Wewe uliyerogwa mikono inaachiliwa. Kila unachoshika kieleweki. Nasema mikono ya mtu inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Kuna mtu anaachiliwa mikono, inaachiliwa, inaachiliwa. Msaidie na yule nyuma pale, mikono yake inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Naona mikono inaachiliwa, naona mikono inaachiliwa, naona mikono inaachiliwa, naona mikono inaachiliwa. Mikono, acha mikono, acha mikono. Uliyeroga mikono hiyo, uliyekamata mikono hiyo, uliyekamata mikono hiyo, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono inafunguka, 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 inafunguka. Isimiliki, wamekamata mikono yako, isimiliki, wamekamata mikono yako, isimiliki. Hii mikono mama, leo inafunguliwa, leo inafunguliwa. Walikukamata, walikukamata, wakuu wakuwekea roho ya kutokumiliki. Nasema funguka, nasema funguka haraka. Hiyo mikono inafunguliwa. Hebu onyesha mikono yako. Kuna watu wengine wanafunguliwa mikono, kuna watu wengine wanafunguliwa mikono. Wewe umekuwa mtu sio kushika kitu, nasema tuanzisha kinakufa. Kila ukipokea mtaji unapotea. Kwa jina la Yesu, Bwana naamuru hiyo nguvu yako itembee kwenye mikono yao. Kila mikono iliyorogwa, kila mikono iliyokamatwa na itamkia kwa baraka ya Bwana aliye kwa jina la Yesu, hiyo mikono ifunguke, ifunguke, ifunguke.
Kwa moto, kwa moto.
Hapa alipewa pesa. Ile pesa ilikuwa na maagano na manuizo. Maagano na manuizo. Wakaondoka na utajiri wako. Ungekuwa tajiri. Roho wa Mungu anakuona ulipo. Anakufuata. Kila aliyeiba utajiri wa huyo mama, aliyeiba utajiri wa huyo dada, aliyeiba utajiri wa huyo baba, rejesha, rudisha, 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 rudisha.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Sema narudisha, narudisha mali zangu, mali zangu, mali zangu, utajiri wangu, biashara yangu.
I restore, I restore all of my wealth, my wealth, my wealth, my wealth. I restore, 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 I restore,
Sema narudisha, sema narudisha, sema narudisha, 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 narudisha.
I restore.
Una eh? Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Eh? Unafanya nini mikono yake? Sema haraka, mikono unafanya nini? Eh? Tamka. Umechukua nini? Umechukua nini? Sema. Umechukua nini? Sema. Eh? Ulichukua nini kwenye mikono? Eh? Moto. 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 Kwa jina la Yesu. Haya, fungua moja. Rudisha moja. Rudisha. Uweze kurudisha. Umechukua wapi? Eh? Ulichukua wapi?
Ulichukua wapi? Sema haraka. Ulichukua wapi? Utataka tu. Chini ya moto huu utataka. Ulichukua? Ulichukua? Eh? Eh? Ulichukua nini? Ulichukua nini? Sema haraka. Ulichukua nini? Eh? Nini ulichukua? Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Mtakatifu. Moto ulichukua nini? Sema ulichochukua. Ulichukua nini? Ulichukua eh? Eh? Ndio, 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 ndio. Ulichukua wapi?
Ndio, nimechukua zote zote.
Zote.
Sitaki na maisha mazuri.
Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Rudisha haraka kwa jina la Yesu. Kimya. Rudisha. Moto. Rudisha. Haya. 1 2 3. Kimya. Rudisha. Rudisha. Piga kelele utoke kwa jina la Yesu. Mikono ya dada naikomboa, naikomboa. Utake usitake, nasema unarudisha, unarudisha mikono yake, unarudisha mali zake, unarudisha utajiri wake, unarudisha kila kitu kwa jina la Yesu. Rudisha. Utarudisha tu. Inua mikono yako juu.
Raise up hands.
Sema Yesu, nikinge dhidi ya mashambulizi yote kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Say, Jesus, protect me from every attack in my life. In the name of Jesus.
Inua mikono yako nikubariki. Inua vizuri mikono yako, kanisa zima. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru damu yako mfalme ikatembee juu yako. Katika jina la Yesu. Natamka wiki iliyo njema. Natamka wiki la baraka. Natamka wiki la ushindi. Natamka wiki la ushindi.
Ni